Karibu Kate.
Kina mama wajane oye! Mimi kiukweli sintaongea kwa kuwahurumia, nitaongea kwa kuwajaza ujasiri, na wale ambao tayari tunao kama mifano, wanapambana, wanasomesha, wamejenga, familia zinaendelea kuishi, tuwaangalie kama mifano bora, na sisi wengine tuendelee kujikongoja. Sasa hivi serikali yetu imetoa mikopo na uhakika kuna kina mama wameshapata mikopo ya halmashauri. Uongo kweli? Kwa hiyo tuendelee kukabana na serikali yetu ili iendelee kutuwezesha. Wale ambao bado hatujapokea mikopo tusikate tamaa, tuendelee mbele kujifunza, na imani mnapata mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Kwa hiyo muendelee hivyo hivyo kupambana, kwa sababu hiyo ndio namna ambavyo wewe utaweza kuisimamisha na kuendelea mbele na familia yako ambayo umeachiwa na mwenza wako. Kina mama oye! Wajane oye! Siku ya wajane duniani oye! La mwisho, nataka ukumbuke sana kupambana. Kupambana, haijalishi wewe ni mjane sio mjane, wanawake tupambane. Sasa hivi tuna rais mwanamke. Kwa hiyo wewe pia kama mwanamke simama, na nina imani wako wengi ambao mmesimama. Sasa wale ambao labda unafikiria kwamba ujane ni changamoto, sio changamoto. Kila mtu ana changamoto zake. Hata ukienda kumwangalia mwanamke ambaye sio mjane utakutana na changamoto zake, lakini siri ya mafanikio ni kupambana. Pata maarifa, kwa sababu mimi ni Mkristo, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Asanteni sana. Kwa hiyo tujitahidi kina mama, tunapoletewa fursa za kujifunza, tujifunze. Wale ambao labda hatujapata mikopo, pengine tuna changamoto za hapa na pale zimechelewesha upatikanaji wa mikopo kwetu, tujifunze, tusilalamike, tupambane ili tuweze kubeba majukumu yetu vizuri na tuweze kung'ara kama Mama Samia anavyotung'arisha. Wakina mama oye! Jambo moja ambalo mimi kama mwanaharakati nitaendelea kulipigania ni swala la sheria ya kuwalinda wajane Tanzania. Lazima ifike mahali serikali yetu ituwekee ulinzi wa kisheria kwa wanawake wajane. Wajane wengi wanapopata yale matatizo ya kuondokea na wenzi wao, ndugu jamaa na jamii zetu na marafiki wanakuja wanamnyanyasa mjane. Mjane Tanzania ananyanyasika, sijapata kuona. Sheria yetu inataka mjane ukishaondokewa na mwenzi wako, ndugu waje wakae waandike muktasari ambao utakwenda mahakamani kwa ajili ya mirathi. Hapo ndipo ambapo wajane wengi wanachinjiwa. Sasa baba ameshaondoka, amewaacha ndugu na ndugu zake ambao wanatolea macho zile mali, watakuja kukaa kikao lini waseme na mjane asimamie mirathi. Watataka zile mali zilizobaki mama abaki nazo kwa ajili ya familia yake na watoto. Kwa hiyo unakuta walio wengi kwanza wanachelewa kukaa hivyo vikao, na wakikaa wanateua watu ambao wanakwenda kuharibu zile mali au wanakwenda kuzitumia vibaya au wanakwenda kuzichukua wao. Sasa hapo ndipo ambapo mimi kama mwanaharakati nitaendelea kupaza sauti. Mimi ninaendesha vipindi vya utetezi wa wanawake, wakiwepo wanawake wajane. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu, nitaendelea kupaza sauti ya kutafuta serikali yetu iweze kuweka ulinzi wa kisheria kwa wanawake wote wajane. Ikitokea bahati mbaya mwenza ameondoka, basi moja kwa moja zile mali za familia zote mjane ndio awe yeye ndio msimamizi wa mirathi. Hicho ndicho tutakachoendelea kukiomba, na tunaamini sasa hivi awamu ya 6 tuko na mama mwenzetu, Mama Samia ambaye anajua uchungu wa wanawake, anajua wajane mambo wanayofanyiwa. Kwa hiyo ninaamini kupitia awamu hii utawala wake tutakwenda kupata sheria nyingi ambazo zitakwenda kuwafungua wanawake kwenye magereza ya uonevu, udhalilishaji na ukatili mkubwa, wakiwepo wakina mama wajane. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu machache. Niendelee kuwatakia kila laheri. Msijione nyie ni watu tofauti, msijione duni, msijikunyate. Hii siku ya kwenu mnatakiwa mcheze, mfurahi, kwa sababu hata Biblia Kiongozi wetu ametoka kutukumbusha kwamba nyinyi ni watu maalum. Kwa hiyo baba ametangulia, endelea kumuombea, lakini majukumu yaliyobaki wewe kama mama unaweza kusimama, na hasa ukimwangalia mama mwenzetu Samia Suluhu Hassan anavyotuonyesha sisi wanawake tunaweza, basi na wewe mama popote ulipo unaweza, simama, pambana. Asanteni sana.